Na mpenzi mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, sasa tunawaletea ngwe ya mwisho ya taarifa ya habari ya asubuhi, ambapo tunawaletea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyoko mezani kwetu asubuhi ya leo. Na hapa nimeshika gazeti la Mzalendo, lenyewe linasema EU msituingilie, asema Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Amsifu Dr. Magufuli kwa kubana matumizi ya East Africa Community. Dr. Magufuli asema ni jumuiya imara kuliko zote Afrika. Mpogolo awasha moto Kinondoni. Majambazi manne ya uawa Dar es Salaam. Hujuma nzito hospitali za umma, maabara za hudumia hospitali binafsi, dawa za mateja za uzwa kiholela. Dr. Shein awapongeza waliosaidia waathirika wa mvua upepo. Ziara ya Polepole ilivyoamsha ari na uwajibikaji kwa wana CCM Bukoba. Gazeti la Habari Leo, maraisi waungana kugomea EPA, wakubaliana kwenda Umoja wa Ulaya majadiliano ya kina. Magufuli akabidhi kijiti East Africa Community, asifu kupaisha utawala bora. Meya madiwani Arusha waachiwa. Wabunge wampongeza JPM kufyeka kodi. Bajeti ya kilimo yasemwa ni kiduchu, na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya kilimo, mifugo na maji Dr. Mary Nagu amesema bajeti ya kilimo ni kiduchu, haitoshi. Gazeti la Mtanzania kurasa wake wa mbele, Nape Kitwanga wageuka. Mawaziri wa zamani Nape Nnauye na Charles Kitwanga wamegeuka kuwa mwiba kwa kutoa hoja za kukosoa utendaji. Meya Arusha aibua mapya fedha za rambirambi. Rais Magufuli ataja kilichomshinda East Africa Community. Rais Bashir amkatalia Bush. Msongo wa mawazo kazini ambao ni occupational stress. Hiyo ni habari katika makala maalum. Tanzania Daima, Bashite atapatapa, mkakati wa kumsafisha, kumtetea washamiri, fagio la vyeti feki la mtia shimoni. Museveni atwishwa zigo na Rais Magufuli. Zitto Mdee wamvaa JPM, washangaa kilimo kinavyowekwa kapuni, wazuia kuwatembelea majeruhi. Lucky Vincent. Meya Arusha achiwa alia na gambo. Gazeti maksusi kwa lugha ya Kiingereza asema mwenyekiti mpya wa East African Community aangalia kutatua mgogoro wa EPA. Machozi yanaweza kuwa yametuishia, lakini kumbukumbu ya msiba mkubwa uliotokea wa kuzama kwa meli ya MV Bukoba bado uko kwenye kumbukumbu zetu. Uongozi wa JPM katika Jumuiya ya Afrika Mashariki uliokoa bilioni 7 ambazo ni matumizi ya kawaida ya ofisi hiyo. Dr. Shein awaonya wafanyabiashara dhidi ya kusudio la kupandisha bei wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unatueleza kwamba Yanga yaweka rekodi ya pekee ya 27 kwa kutoa taji. African Lyon Toto African za shuka daraja. Simba yakata rufaa kwenye mahakama ya kimataifa ya michezo. Historia inaita Serengeti Boys ambapo leo inapambana na timu ya Niger, na timu ya kuogelea yataja majina kwa wana michezo wake watakaoshiriki katika michezo ya vijana katika ngazi ya dunia. Na sasa magazeti yanayozungumza lugha ya Kiswahili, gazeti ya Tanzania Daima ukurasa wake wa mwisho kumradhi, mabao 10 yaipa Yanga ubingwa. African Lyon Toto Africans yaifuata JKT Ruvu ligi daraja la kwanza. Viingilio Simba mbao vyatajwa. Serengeti Boys inshallah leo. Tanzania upande wa michezo, mbao ya tia doa ubingwa Yanga. Conte asema bila familia yangu naondoka Chelsea. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, mbao ya tia mdudu sherehe za ubingwa Yanga, Simba wasusa, Toto Lyon za shuka, Serengeti Boys kazi muhimu leo. Mzalendo upande wa michezo, Yanga pointi 68, Simba pointi 68, ubingwa hatua Jangwani, Toto na Lyon zaifuata JKT Ruvu. Kifo cha Mafisango Kimeacha ukame wa ubingwa Simba Sports Club. Serengeti kuivaa Niger leo, Diamond amtoa Killer Young Killer. Gazeti ya mahususi kwa michezo, gazeti la Spoti Leo. FIFA yaipa Yanga ubingwa mubashara. FIFA yaipa Simba jeuri ya ushindi. Kila laheri Serengeti Boys leo ni mtihani mzito, funga dimba England. Mavugo sasa ataka kuvunja mkataba Simba. Kurasa wa mwisho, Mourinho asema Rooney ana wakati mgumu sana. 50 Cent kushusha pazia ligi kuu Faransa leo. Gazeti la Dimba kurasa wake wa mbele, Yanga bingwa wa kihistoria, rufaa ikipita tu kombe Msimbazi. Simba yamaliza ligi kwa ushindi laini 2-1. Striker Mzambia rasmi Simba. Arsenal, Liver, Man City nani kufuzu ligi ya mabingwa hatua ya makundi? Serengeti Boys wasema tutakufa na njaa. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, kitendawili, Arsenal, Liver, Man City nani kufuzu ligi ya mabingwa hatua ya makundi? Sanchez anuna kisa kukosa mataji.